Nikwambie tu ukweli. Ukichanganya mambo mawili.
Who is she?
My best friend.
Best friend? Best friend my foot.
Hivi wewe mwalimu wa Kiingereza unamuelewa kweli?
Ah, mimi mwalimu ndio simuelewi. Yes, mwelewi hata kidogo. Kwa anavyojishaua.
Mimi inaniuzi kitu kimoja. Yaani muda mwingi anaongea Kiingereza hata Kiswahili haongei.
Ndio hapo angekuwa
Yaani unakuta yani
Come. Don't be scared. Just come close. Masudi, what is the time now? I ask you, what is the time now? And what are you doing here?
We
Who is she?
My best friend.
Best friend? Best friend my foot. Huh? Go home.
So sorry, madam. We have
Don't say sorry. Go! And you.
Masudi, mimi pita huko.
Wewe pita bwana, wewe usimuone mnoko wewe bwana.
Wewe mchumba. Walimu. Wachua, sikilizie hapo. Sikilizie hivi. Twende, twende, twende. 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 Changamka bwana, changamka, changamka, changamka. Changamka. Tulia. Tulia. Oh. Wewe.
Umeumia? Eh? Sijui chochote Mariam, sijui. Nipe muda kunisikiliza basi.
Matutu, sitaki kunifuatilia kuanzia leo. Sitaki kabisa.
Si. Mariam, kwani si hivi vitu vinaongeleka lakini Sio nikuache, ni muda kunisikiliza basi.
Naomba niache Matutu.
Hebu sikiliza Mariam, tafadhali. Nipe nafasi ya kunisikiliza jamani. Mimi sina chochote ninachokijua. Yule mwanafunzi mimi simfahamu Mariam, simjui.
Unataka mimi nikusikilize kitu gani ambacho utaniambia ili mimi nikuelewe? Yule ni mwanafunzi wangu mimi. Namsomesha mimi. Ataniangalia vipi mimi skuli? Eh?
Nilikuwa napita, nisikilize. Nimesikia kelele kwenye jumba, sio inabako labda mimi ndo kwenda kule namkuta yule mwanafunzi, ikabidi nimsaidie. Sasa mimi yani nimefanya kitu gani? Sasa nitembee na mtu katika mwanafunzi kwenye jumba bovu kama lile kweli serious? Mimi nakupenda sana, siwezi kukufanyia upumbavu wa kiasi hiko. Kweli mimi tena nifanye mapenzi katika jumba lile bovu? Serious?
Naomba achane na mimi. Achana na mimi.
Mariam, sikiliza, hebu usihukumu kitabu kwa lake la nje mara. Mimi sina makosa yoyote jamani. Kwa tunaachana au sio? Freshi. Tuachane tu, kwani nini?
Kama
Unaendeleaje?
Naendeleaje? Salama.
Ina maana tayari ushapona, si ndio?
Nishapona. Kwani mimi nimekwambia naumwa?
Jamani. Wewe si nimetoka kukusaidia dakika hata nusu saa haijaisha, ulikuwa ndo umebakwa pale kwenye jumba au?
Yaani mimi nimebakwa. Saa ngapi?
Sio kwa ubaya, mimi wakati wewe unabakwa unapiga zile kelele, mimi ndo nilikuwa
Wewe kaka koma. Umesikia? Tena koma. Sijui unanielewa? Yaani ningekuwa nimebakwa ningekuwa hapa.
Eti mbona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumari, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Biblia, kwamba penzi utantunzia, yangu maumivu.
My best friend.
Best friend? Best friend my foot. Go!
Nakupenda sana, siwezi kukufanyia upumbavu wa kiasi hiko. Kweli mimi tena nifanye mapenzi katika jumba lile bovu? Serious?
Eti mbona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumari, hali yangu mbaya.
Na mimi ndo nashangaa sasa.
Ndio nikuulize wewe. Unachoshangaa kitu gani? Hivi hiyo biashara yako imekuchanganya au wateja wako wamekuvuruga ulikotoka huko? Kwa hiyo na mimi umenifananisha kama nguo ulizonazo, si ndio? Shule hizi ukajua sasa huyu mwanafunzi huyu ndio nimempata. Kaka koma. Tena koma, tafuta mtu wa kumpalamia barabarani ukamwambia upuuzi kama uliongea na mimi. Alafu mara ya pili ukiniona.
Zura, yaani kweli wewe ndio kunifanyia kitendo kama hiki kweli? Kumbuka mimi ni mwanamke kama wewe. Huwezi ukanifanyia kitendo cha kinyama kama hiki. Eh? Yaani wewe ndio kwenda kutoka na mume wangu mimi mtarajiwa kweli? Yaani bado miezi kidogo tu tufunge ndoa. Nimefanya nini mimi?
Samahani dadangu, lakini mimi siitwi Zura. Na huyo Zura unaomuongelea simfahamu. Mimi naitwa Maimuna. Pita kushoto, nipite kulia. Uwe uchizi wako kaoneshe wao ukome. Uone.
Sio kwa
Mzima ovyo. Mababa mengine bwana. Na sijui una shida gani, ndio maana nimekuja hapa. Nilivyokuona tu ikabidi nisogee, kwa sababu wewe ni mwanamke kama mimi, ili nikuulize una tatizo gani. Unajua sisi ni binadamu. Hebu uje kwanza nikae, ngoja nikae kwanza hapa. Unajua ukimkuta mwanamke mwenzio. Dadangu, samahani na pole kwa yalokukuta, ila sehemu unayolia sio sehemu salama. Nenda hata nyumbani ukajistiri.
Zura, leo unakataa mpaka jina lako, mpaka jina lako kabisa unalikataa. Inaonyesha ni madharau kiasi gani umenidharau, si ndio? Mimi ni mwalimu wako. Kile ambacho nitakufanyia pale shule hautaamini katika maisha yako. Wewe Zura, wewe.
Siitwi Zura, jina langu ni Maimuna, na nimekuja hapa kwa sababu nimekuona una huzuni na sehemu uliokaa sio sehemu salama kwako wewe.
Na ndio maana nimekuja kukushauri tu kama mwanamke mwenzangu, uende hata nyumbani. Ila pole kwa yaliyokukuta, japo sijui umekutana na nini kwenye maisha yako.
Hivi unajua sikumalizi kabisa Zura. Yaani unanichanganya. Lakini haina shida. Moto ambao nitakuonyesha, nitahakikisha unahama shule. I promise you that.
Nahisi dada wewe sio mwelewa. Maana ninavyokuongelesha na ninavyokuambia kwa mimi siitwi Zura. Mimi naitwa Maimuna. Naitwa Maimuna. Unielewi. Kwa hiyo ngoja nikuache, alafu kazi unaofanya ni kazi nzuri sana. Sikia, mimi nimetumia ustaarabu tu kama mwanamke mwenzangu, nimekukuta umekaa unalia, naona nao msaidia, hahitaji msaada wangu. Kwa hiyo mama, endelea kulia.
Zura, yani wewe mtoto wewe.
Mtoto mimi?
Ujue Zura, mimi nakuona toka asubuhi huko sawa, darasani nakuona unalala, una shida gani?
Sijisikii tu vizuri.
Hauko sawa kivipi?
Sijisikii tu leo vizuri, yani hivyo tu sijisikii vizuri basi.
Tukanywe chai kwanza.
Mimi sijisikii vizuri. Kama unaenda wewe.
Yaani Zura leo ujisikii kunywa chai? Wewe. Ah, sio kweli. Kwa nini unataka kunywa chai? Na sasa hivi ndio break time, hamna tena muda mwingine wa kwenda kunywa chai.
Unajua ni si nikwambiaje yani. Mtu akisema sijisikii vizuri, sijisikii vizuri alafu kuna mtu kanikera. Kwa hiyo leo siko sawa. Kwanza kaniharibia siku.
Okay, huyo mtu kakukera, sijui kakufanyaje, nani? Na kwa nini kakukera?
Mwenyewe sijui.
Au mimi nimekukera?
Sasa ungekuwa wewe ningekuwa nimesimama hapa.
Okay, sawa. Kakukera, kakufanya nini? Umeharibiwa siku. Nani alikuharibia siku Zura?
Simjui mimi mwenyewe, nimekutana naye barabarani. Ah.
Sasa Zura, wewe ni rafiki yangu sana. Sasa naona labda kuna kitu unanificha. Wewe usiniambie tu alichokufanya nini nijue. Kwani ukiniambia mimi nafanya nini sasa? Wewe niambie tu nijue.
Simjui, mimi mwenyewe nimekutana naye barabarani. Sijui unanielewa?
Yaani nani sasa huyo? Wa kiume wa kike?
Wa kiume. Mimi nikwambia labda utanisaidia.
Ah.
Unajua nimekutana na mkaka njiani, kanisimamisha, nikamsikiliza, lakini alichokuwa ananiambia yani bado sielewi, yani sijui hata nifanye, yani sielewi.
Zura, ushaanza kusumbuliwa na mapenzi.
Aka sote mpenzi wangu. Matutu.
Kumbe unazungumzia mapenzi. Zura, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tumekaribia kufanya mitihani. Tunatakiwa tuweke bidii kabisa kwenye kusoma. Lakini sasa hivi ninavyokuona unaweza kuchanganya mambo haya mawili. Na nikwambie tu ukweli Zura, ukichanganya mambo mawili, mapenzi na shule, unapoteza kila kitu.
Ah, kwa hiyo ndo unanichukulia hivi.
Baki sasa wewe unadili na mtu ambaye mapenzi ya nini Zura?
Si ndio niuliza kwanza. Kwa hiyo mwenyeji mimi siku hizi nimeanza sijui kujiuza, si ndio?
Okay, basi samani. Huenda kuna kitu ambacho mimi sikijui. Okay, sawa. Huyo sijui mshikaji sijui nani amekufanya nini?
Usinichanganye. Yeye amenichanganya na wewe unichanganye, usinichanganye.
Basi, okay. Amefanya nini?
Yaani unajua kuna watu yaani mtu amepanga tu kukuharibia siku. Mimi nimekutana naye barabarani kanisimamisha, nikasimama, nikajua mtu wa maana. Ukimwangalia kama ana heshima hivi. Ndio ovyo tu.
Nikasimama nikamsikiliza, akaniambia dada,
Tu kukusaidia dakika hata nusu saa haijaisha ulikuwa ndo umebakwa pale kwenye jumba au?
Yaani mimi nimebakwa saa ngapi?
Sio kwa ubaya, mimi wakati wewe unabakwa unapiga zile kelele, mimi ndo nilikuwa napita.
Wewe kaka koma.
Wewe umebakwa.
Ndio hapo mimi nashangaa.
Na kwa nini umebakwa? Yaani wewe umebakwa?
Sijui. Wakati mimi nimetoka shuleni nimeenda nyumbani.
Ah, hebu utakuwa unaota bwana, mtoto tukanywe chai.
Mnaota wapi?
Twende tukanywe chai bwana. Bwana, twende tukanywe chai bwana.
Bana.
Wewe utakuwa unaota.
Mimi kweli mimi kaniambia kweli na yaani amening'ang'ania kama ananijua.
Sasa
Umebakwa, umebakwa. Yaani mimi nikachanganya kila mwenyewe.
wewe umebakaje?
Mimi sielewi sasa ndio hapo.
Hivi wewe umefikaje hapa? Eh?
Mimi nimefika muda mrefu. Alafu mbona unaogopa?
Ah, sio kuogopa, nilikwambia kuhusu kunifuatilia.
Mimi sijakufuatilia kwa ubaya.
Sikilize mwanafunzi wewe, mwanafunzi mshenzi usiokuwa na fadhila. Msaada niliokupa hatimaye leo unanisababishia matatizo katika mahusiano yangu. Na mbaya zaidi nishakukataza kunifuatilia, niache. Yaani mpaka sasa hivi mimi na mpenzi wangu hatuelewani kwa sababu yako wewe.
Lakini wewe mbona sio mwelewa?
Mwelewa wa nini?
Nishakwambia mimi sio mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi ambaye huna fadhila.
Ah, sawa, ningekuwa mwanafunzi si ungeniona na uniform?
Yaani ningekuwa mwanafunzi
Lakini mimi sio mwanafunzi. Ila tuachane na hayo. Una mawazo gani?
Sio na mawazo gani? Wewe mimi usasababisha vipengele kwa mke wangu, tumeachana, mimi sitakiwi tiki tiki kwa sababu yako wewe.
Lakini nikuulize swali.
Niulize yeye.
Huyo mke wako si yupo kama mimi?
Yaani yupo kama wewe kivipi?
Si mwanamke kama mimi?
Yeye haijalishi bana.
Sawa. Nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani?
Nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe ma best friend.
My best friend. Eh!
Situmii pilipili.
Bwana Zura, mbona vituko? Pilipili wewe si unakulaga wewe?
Wewe situmii pilipili. Tangu lini?
Mwenzako hatumii pilipili. Kujali gani huko? Ovyo. Sikilizeni. Kuna kitu kimoja hivi nataka niwaambie.
Basi weka kwako.
Wewe Zura una nini wewe?
Weka sehemu yako.
Mwenzako hatumii pilipili, miwani ile. Hisho tusipokuwa makini tunabutuliwa. Unajua eh? Wewe unawaza pilipili na viazi. Endelea. Ila viazi vya leo ni vitamu. Unajua vitamu? Sema kapunja.
Unajua shida ya huyu baba huyu sawa. Kuna kipindi anapika vizuri, alafu kuna kipindi anapika vibaya.
Wewe naye faulu uje kufanya kazi kwa hotel management.
Inakuchekesha kitu gani? Sasa niendeleeni kucheka afu muda unaenda. Yaani mimi niache kwenda, yaani nisome afu yeye nikange miogo. Niache kufanya kazi ofisini.
Ila na wewe Zura. Mpaka leo uniform hizo zinatembea.
Tatizo sio mimi shoga yangu. Tatizo fundi.
Ni fundi.
Hajamalizia mpaka leo.
Haya.
Lakini Kalunde, wewe unajua mafundi wa Bongo. Atakwambia nimemaliza nguo yako, ukienda hamna, ukienda hamna. Kwa sasa Zura imebaki sketi tu, muda wote atakuwa naye na sare kama za kwetu.
Ah, bwana sikizeni kwamba tuleni tuone mnamjua mwalimu wa math. Mwalimu wa Ngeli. You know, Ngeli, sijui nini yule mwalimu ananikera, anajisikia kwenye kipindi chake. Wewe unahisi unampenda? Simpendi mimi akiingia mule anajifanya oh student. Kwa Kiingereza kingi. Mimi namwangaliaga tu unajua.
Shida anajisikia.
Tule chapu tuondoke, muda ushaenda. Namjua yule mwalimu ni kichefuchefu yule.
Huyu naye headmaster.
Yaani anyie mambo ya ugomvi na mwalimu acheni. Muda umeshaenda sasa hivi tumalizie kula tuondoke. Mimi unajua yule mwalimu ni kichefuchefu yule.
Mimi sinakwambia.
Haya. Na mkapo atakuja kutufuata bandani.
Sipendi kama ni.
Kwa siku alichapa bonge la fimbo hilo.
Na yule mwalimu hashindwi.
Anashindwa vipi? Tuondoke jamaa, tuondoke.
Sasa nguvu moyo.
Tamu.
Wache roho.
Babu samahani, ndio inauma. Ufanyaje?
Nini?
Unasikia? Tukipitia huko uongo. Tupitie hivi. Ah, tupitie kwa nyuma situone.
Unatubadilisha njia.
We.
Tupitie huko uongo. Maana tena kutokea na nini? Geti tupitie huko.
Jamani viazi vyangu.
Mlikuwa wapi?
Mwalimu, tulikuwa tunakunywa chai hapo chini hapo.
Mlikuwa wapi muda huu?
Mwalimu, tulikuwa tunakunywa chai hapo, chai na viazi.
Mnakunywa chai muda wa vipindi? Eh?
Yaani wakati tunakula pale tukawa tunaona tu viazi vinakuwa vitamu.
Ehe. Eh?
Madam. Madam.
Mmetoka eh?
Shida nini hapa? Shida nini? Masudi.
Yes sir.
Shida nini hapa? Ni Masudi, Masudi wewe, Masudi wewe. Masudi wewe. Wewe mbona kichwa kigumu sana wewe? Na wewe ndo unaharibu hawa madada. Uko wapi?
Tulikuwa tunakunywa chai hapo kwa mama nani.
Mnakunywa?
Chai.
Yaani nyinyi hapa mmekuja kunywa chai au mmekuja kusoma? Eti Masudi.
Tumekuja kusoma
Mmekuja kusoma eh? Huu ni muda wa chai, muda wa darasani.
kwa darasani.
Wewe ndo kiongozi wa hii TUPSI. Yaani wewe ni kichwa kibovu. Haya manywele angalia yalivyo. Yaani wewe Masudi. Madam. Mimi nipatie kama dakika 5 tu. Mimi niseme nao kidogo.
Hapana, achana nao.
Madam.
Mtamalizana nao tu.
5 tu.
Hapana, hapana.
Unajua Masudi kwamba akiona wewe ni madam akija anaona niachie mimi mwenzake.
Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana mwalimu.
Masudi. Umeokoka. Umeokoka. Ila kama utaona wanasumbua sumbua utanipatia dakika 5. Sio ni shida kutoka hizo dakika 5 sasa.
Sawa. Msirudie tena, sawa? Enukeni. Mkirudia tena. Mkirudia tena.
Mabingwa wa ukorofi. Masudi and your group. Where are you coming from at this time? Wenzenu wanasoma. Masudi, I ask you,
Yes ma'am. Tumetoka kunywa chai hapo. Chai.
don't speak Swahili to me, please. Answer me.
Huyu
Where are you coming from? You and your group. You don't know how to speak English, right? Huh?
We are
We are what, Masudi?
tulikuwa tunakunywa chai hapo kati.
Okay. Masudi and Kalunde go to class. Zuhura, meet me to the office.
Nenda zangu ofisini.
Now. Yani wanafunzi wengine ni watoro watoro tu, yani karibia kila siku.
ni bora anakuja mara moja kuliko wa huyo na isaisha hili daftari lake sasa hizi. Ungeona alichoandika humu.
Da.
Yaani pasua kichwa. Yaani kuna muda serikali tufikirie sisi walimu sisi. Sio kwa kazi hizi.
Hii imezidi kabisa hii. Kwanza itabidi tuweke na mkutano, tuite na wazazi.
Tunaongea hapa madam anacheka tu.
Sio unaelewa zake huyu.
Anachati. Akashamaliza.
Mama Huruma, Madamu Huruma. Yaani kwa kweli mimi saa nyingine nawaza kuhusu hii kazi nasema mpaka nitaiacha.
Unaachaje sasa madam wakati ndio kitu ambacho umesomea? Ulichagua mwenyewe lakini. Au ulilazimishwa?
Nitarudi shule. Sio elimu ina mwisho eh?
Acha tuendelee kupiga kazi. Maana tulichokichagua hiki.
Nitarudi mimi shule kusoma. Kuna kazi nyingine hiyo nitaenda kuisomea.
Nani utataka kurudi shule na wewe?
Haina mwisho elimu.
Sawa.
Mimi nitarudi, nimechoka.
Au madam unamshauri nini?
Yaani nyie bana.
Samahani Mariam, niko hapa kazini kwako, niko shule hapa, naomba tuonane.
Okay.
Tafadhali dakika 5 tu, dakika 5 naomba tuonane. Tafadhali, najua upo kazini lakini naomba tuonane.
Madam, mbona uko sawa? Kuna shida?
Hapana.
Kuna tatizo?
I'm fine.
Haya, kama uko fine. Sawa, tupige kazi.
Sema nakuja mara moja. Nakuja.
It's okay.
Okay.
Mariam, kwanza naomba nitangulize samahani kwa sababu nimekuja katika muda wako wa kazi. Lakini cha pili, Mariam, tutaishi maisha haya mpaka lini? Hebu ona, nashindwa hata kufanya kazi sasa hivi. Nitakiwa nipo kwenye kutafuta hela, niko hapa kwa ajili yako. Tukae basi chini tulimalize hili tatizo. Au ulikuwa unatafutia sababu? Mimi sina kosa lolote Mariam, sina nilichokifanya mimi. Naomba unisamehe basi. Ah.
Hivyo tu.
Mbona mimi sina sababu yote wewe na wewe kugombana?
Kirahisi rahisi nikusamehe. Huoni sababu? Kabisa, huoni sababu kwa mwanafunzi wangu ambaye namsomesha mimi mwenyewe. Sasa kama huoni sababu umefuata nini hapa kuja kuniomba msamaha wa kazi gani?
Tatizo lako unapenda kuniforce nikubali kitu ambacho mimi sijafanya. Huyo binti unamzungumzia mimi simfahamu, ndio siku ya kwanza namuona pale na ndio siku ya mwisho kuonana naye pale. Mpaka dudu ananiingia machoni. Ah. Hebu tafadhali basi, hebu tumalize huo ugomvi.
Sikiza Matutu.
Ah, wani hapa haachwi mtu. Mimi ndo nakuelekeza.
Ndio nishakuacha.
Sikiza nikwambie, mimi wewe nakupenda na kuacha sikuachi ngo. Hadi nakwambia iko hivyo yani.
Wewe Zura, hivi una shida gani wewe? Umemkosa nini Madam Mariam?
Mimi mwenyewe sijui.
Hapana. Yaani wewe katika wanafunzi wote akuone wewe tu? Kweli? Kwa unamaanisha anakuonea wewe. Kuna kitu umemfanya. Shule na wanafunzi wangapi? Mpaka muda wote anadili na wewe tu. Kila siku ni wewe tu. Hebu simama kwanza. Umeona ulivyo mtukutu? Yaani nimekusimamisha hata kusema asante unashindwa. Yaani wewe Zura, wewe ni mwanafunzi mpya hapa. Lakini unavyoonekana huko ulipotoka ulikuwa una shida wewe. Haya, hebu nenda kanitia Madam Mariam. Changamka.
Yaani mimi sitaki kunifuatilia kabisa. Sitaki mwanzo kwanza.
Hebu Mariam, nisikilize. Nakuomba unisamehe. Bado nakuhitaji, sitamani ili penzi liishie hapa ambapo nataka liishie. Tafadhali nakuomba.
Siwezi Matutu. Siwezi. Sio kwa sasa hivi. Yaani sijui utaniambia kitu gani mpaka nikuelewe.
Mariam.
Hakuna ambacho utaniambia mimi nikakuelewa Matutu, hakuna.
Lakini Mariam, tatizo lako unaniforce mimi nikubali kitu ambacho sijafanya na kitu ambacho hakiwezekani. Mimi sijafanya chochote. Tufanye basi ni kosa langu la kwanza, nisamehe. Maana wewe unataka mimi nikubali kitu ambacho sijafanya. Mimi sijafanya chochote jamani.
Alafu ananidharau. Anakataa mpaka jina lake kweli. Siwezi kukusamehe Matutu. We Matutu wewe.
Lakini sasa mimi labda sasa mimi labda sijui nifanyeje. Baki mimi sina ninachokijua Mariam, sina. Yule mtoto mimi simjui.
Madam,